Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Philipo Julius Kagosi, nimeokoka na mpenda Yesu. Siku ya leo ni siku njema ya pekee ambayo Mungu amekupa kibali kuwa hai, nami pia amenipa kibali kuwa hai. Napenda kushirikishana maneno ya Mungu siku ya leo. Maneno haya ni maneno ambayo yanaishi toka enzi na enzi, kizazi hata kizazi, mpaka ukamilifu wa dahari atakapokuja mwana wa Adamu. Bado neno la Mungu litakuwa hai na litakuwa linaishi katika mioyo, akili na katika matendo na hisia za wanadamu. Kwa kuhubiriwa litaishi, kwa kufundishwa, kuelekezwa, kukanywa na kuonywa litaishi, na hata kwa njia mbalimbali za nyimbo za Injili litaishi. Maadamu umelisikia ama umesoma ama umefundishwa na kuelekezwa, litaishi. Haijalishi umeamini ama hujaamini, lakini neno la Mungu litaishi milele na milele. Leo tutakwenda kushirikisha maneno ya Mungu katika kitabu chetu kizuri ambacho ni Biblia. Biblia yetu nzuri, na tutakwenda kusoma kitabu kile cha Luka sura ile ya 15 mstari wa 11 mpaka 32. Nadhani kuna habari nzuri sana pale ya mfano wa Yesu aliyokuwa akizungumza na halaiki ya watu, vile vile na wanafunzi wake na watu ambao walikuwepo wakimsikiliza. Ni hadithi unaifahamu, aidha umewahi kujifunza ama kuisikia ama kuisoma. Leo pia Mungu anatamani ujifunze, uisikie na uisome, kwa maana neno la Mungu li hai kila siku itapo leo. Nitakwenda kumshukuru Mungu na baada ya pale tutaendelea na Mungu abariki sana. Baba yangu na Mungu wangu kati enzini, nakushukuru kwa ajili ya siku nyingine njema ambayo umenipa kibali na kuwapa kibali watu wako walio hai pamoja nami kuwa hai pamoja nao. Ninakushukuru kwa sababu ya saa, muda na majira kama haya ambayo umelizia tuweze kulisikia neno lako kwa njia ya mafundisho na kwa njia ya mahubiri, walioko karibu yangu na walioko mbali, na yeyote yule atakayelisikia neno hili baadaye likamjenge, likamuimarishe na kumtia moyo na kumpa nafasi ya kutubu yule ambaye bado hajatubu, na yule aliyotubu azidi kuendelea mbele na kuimarika mbele zako. Neno lako lifanyike mbegu njema mioyoni, akilini na kwenye ufahamu wa watu wako. Ninakutukuza kwa kuwa ni mwema, nikisema ni asante na kuomba yote mikononi mwako. Amina. Nitakwenda kusoma Biblia ili kila mtu aelewe. Luka Mtakatifu sura ile ya 15 mstari wa 11 mpaka mstari ule wa 32. Neno la Mungu linasema, Yesu akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia." Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana wenyeji mmoja wa nchi ile, naye akampeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, narudia, alipozingatia moyoni mwake, narudia, alipozingatia moyoni mwake, nitarudia tena hapo, alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa nakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, Akaenda mbio akamwangukia shingoni akambusu sana. Yule mwana akamwambia babaye, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba alimwambia mtumwa wake, leteni vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Leteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanawe mkubwa alikuwako shamba. Alipokuwa akija na kukaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na machezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika. Sikiliza, akakasirika, akakataa kuingia ndani. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu babaye akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana-mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwanao aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe upo pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe ilipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Hayo ni maandiko yetu ya somo letu ambayo tunakwenda kujifunza. Tunajifunza juu ya mwana mpotevu. Mistari ambayo tumesoma, mistari 21 kuanzia mstari wa 11 mpaka 32 kitabu cha Luka sura 15. Tunapata habari nzuri ya mafundisho ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake na watu ambao walikuwa wanasikiliza. Sasa kuna nini cha msingi leo tunataka kujifunza hapa na Mungu amekusudia ujifunze? Kwanza kabisa kuna maelezo ya kina na ya msingi katika mistari hiyo 21 ambayo tunapaswa kujifunza leo. Yesu anazungumza, anasema kulikuwako na familia moja. Familia ile ilikuwa na baba. Tunaanza kutambua katika familia ile kulikuwa na baba. Mbili, yule baba alikuwa na wana wawili. Mwana mmoja aliitwa mwana mdogo na mwana mmoja aliitwa mwana mkubwa. Lakini baba yule hakukomea pale, alikuwa na wajakazi, wafanyakazi, watumishi waliokuwa wanafanya kazi nyumbani kwake kwa ajili yake na kwa ajili ya watoto wa yule baba. Hapa ndipo Biblia inafurahisha sana. Familia moja ina watoto wawili na watumishi wengi. Watumishi wanamtumikia baba na kuwatumikia watumishi ambao watumishi wale ni watoto wa yule baba. Watumishi wana watumikia watoto wa yule baba na wanamtumikia baba. Kwa hiyo hiyo ni familia. Sasa tutaanza uchambuzi wa habari yetu, alafu tupate jambo la msingi la kujifunza mahali pale. Tutaanza kujifunza jambo la msingi mahali hapo, kama Mungu alivyokusudia uweze kujifunza, uweze kujua na kuelewa. Kwanza kabisa katika hiyo habari kuna jambo linaitwa vazi jipya. Baba akamwambia mjakazi, nendeni mkaandae vazi zuri jipya. Lakini pia akamwambia mlete na pete nzuri mtakayomvika mkononi. Lakini tatu akasema leteni na ndama aliyenona. Alafu nne, ifanyike sherehe ama karamu. Hayo ni mambo ya mwishoni sana huko, sitayazungumzia sana. Haya ni mazuri, baadaye nitaelezea. Tunaanza na mwanzo wa habari. Baba ni nani kwa stori yetu na nini Yesu alimaanisha? Baba Ni mfano wa Mungu. Tutaanza na kitu cha kwanza ambacho ni baba. Baba ni mfano wa Mungu. Kwa nini baba ni mfano wa Mungu? Kwa mfano wa Yesu aliyozungumza katika kitabu cha Luka sura hii ya 15 mstari wa 11 mpaka 32, kwa sababu Mungu ana huruma isiyo na mipaka. Huruma hii isiyo na mipaka ya Mungu inaonekana kupitia huyu baba baada ya kukubali kumhurumia mtoto wake ambaye aliondoka na mali za familia, ulisi wake akaondoka nao. Na si kuondoka nao tu, ameutumia mpaka umeisha. Sasa anarudi. Baba hakukumbuka namna mwanake alivyoondoka, bali alithamini uwepo wa mwanaye anayerejea nyumbani. Huruma isiyo na mipaka. Alipomwona akamhurumia, alipomwona akahuzunika, alipomwona akafurahi pia. Huruma isiyo na mipaka. Huyo ni Mungu, ana huruma isiyo na mipaka, na baba huyu alionyesha huruma isiyo na mipaka. Lakini mbili, kusamehe hata makosa makubwa. Kusamehe hata makosa makubwa. Mungu anasamehe makosa, dhambi na uovu na ubaya wetu anatusamehe. Hata baba huyu alimsamehe mtoto wake. Kwa hiyo uone uzuri wa baba ambao ni mfano wa Mungu, kwamba Mungu hutusamehe makosa, hata yale makosa makubwa. Mtu muuaji kwa Mungu anasamehewa, haendi kifungo cha magereza, halipi gharama nyingine zaidi ya gharama aliyolipa Yesu msalabani, zaidi ya hukumu aliyohukumiwa Yesu kabla ya kuhukumiwa kwenda msalabani na baada ya kuhukumiwa kwenda msalabani. Kusamehe hata makosa makubwa. Wako watu wengi wanakosea, wanajikatia tamaa kwamba sisameheki, siwezi kusamehewa. Mwingine anawaza kujinyonga, anawaza kujiua, anawaza kunywa sumu, anawaza kujitupa ziwani, anawaza kujitupa kwenye bwawa, kwenye mto, kisimani ili angamie. Mwingine anawaza kupanda juu ya mti ajinyonge, kufunga kamba ndani ya nyumba, kwenye kenchi za nyumba ajinyonge, kwa sababu anaona hawezi kusameheka au ameumizwa kwa namna ambayo hawezi kufarijika. Mwingine anaamua kunywa sumu ili apoteze uhai. Mwingine anaamua kupanda juu ya nyumba kujiachia mpaka chini. Mwingine anaamua kujizuru, kujichoma kisu, kujichoma panga, kujichoma na mkuki, au kufanya uharibifu wote ule kwa kujizuru, kwa sababu anaamini kwamba kosa hili siwezi kusamehewa. Mwingine anakimbia nyumbani kwao, anaona kosa hili siwezi kusamehewa. Mwingine anaamua kukimbia familia, anasema kosa hili siwezi kusamehewa. Baba akijua hawezi kunisamehe, mama akijua hawezi kunisamehe, ndugu anayelea akijua hawezi kunisamehe, watu wa karibu hawezi kunisamehe. Anatokomea mbali, anakaa miaka, anakaa mwaka, anakaa wengine mpaka wanafia huko, inarudia mili nyumbani tu. Aliondoka na kosa kubwa ambalo alihisi hawezi kusameheka, lakini kumbe kosa hilo halisameheki kwa wanadamu, lakini kwa Mungu linasameheka. Kwa hiyo Mungu anasamehe hata makosa makubwa. Ukimwaga damu ya mwanadamu, Mungu anasamehe kama utakubali kutubu na kumaanisha kutoka moyoni. Lakini pia huyu baba alionyesha mfano wa ajabu wa Mungu ambao ni kukimbia kwenda kumkumbatia, kumlaki, kumpokea, akambusu sana. Sasa sikiliza, Mungu hutukimbilia au huwakimbilia waliotubu. Yaani Mungu hasubiri uje watu waje polepole. Akishaona tu nia yako, yeye anakukimbilia.
Anakwenda kukuraki, anakupongeza, anakukaribisha, anakuleta kwenye msingi wa maisha ya kifamilia. Sikiliza, neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 4. 15:4 inasemaje Luka? Inasema hivi Luka 15:4. 15:4 Luka. Neno la Mungu linasema hivi. Sikiliza, neno la Mungu linasema kuhusu Luka hiyo 15:4 inasema hivi 15:4. Ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja wapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende kumtafuta yule aliyepotea hata amuone? Naye akishamwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani mwake huita marafiki zake na majirani zake akiwaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia vivyo hivyo. Hapo umeona mstari huo? Mungu anavyofurahi kwa ajili ya mtu mmoja anayetubu akirejelea nyumbani. Mungu anavyofurahi, anafurahia uwepo wa watoto wake, ama uwepo wa mtoto, ama uwepo wa mtu aliyeondoka sasa amerudi, aliyekosea amekubali kwa, ama ameamua kumtafuta. Yeye anasema waacha wale 99 na kwenda kumtafuta mmoja aliyepotea. Huo ni upendo wa Baba, huo ni upendo wa Mungu. Tunaona huyo ni mtu wa kwanza ambaye tumejifunza kwenye habari yetu, ambaye ni mfano wa Mungu Baba, huruma isiyo na mipaka, kusamehe hata makosa makubwa, kuwakimbilia waliotubu, si kusubiria tu aje polepole. Anaonesha kuwafuata, kwenda kuwatafuta, kuwakaribisha, kuwavuta na kuwarudisha kwake. Lakini mwana wa pili ni yule, tunaenda kwa mtu wa pili ambaye ni mwana mdogo. Huyu mwana mdogo ni nani? Mwana mdogo ni mwenye dhambi, ni mwenye dhambi. Mwana mdogo ni mwenye dhambi kwa sababu ni watu wanaoondoka kwa Mungu, ni watu wanaoondoka kwa wazazi wao. Wanaondoka kwa Mungu. Sikiliza, mtu anaweza kuondoka kwa Mungu kwa maamuzi yake binafsi. Anaona amesali sana miaka mingi, mbona hamna faida ya kusali kwake? Anaamua kuacha, anaondoka. Mwingine dhambi za anasa, yaani anaona kuokoka, amejinyima, amejizuia kustarehe sana, anapenda kulewa, anapenda wanawake, anapenda ushirikina, anapenda uongo na umbea, anapenda fitina na ila. Kwa kuokoka anaona kama amekosea, anapenda mitindo ya kunyoa nywele na kusuka nywele kwa namna hii, anapenda mitindo ya mavazi ya namna hii, ya namna hii, fashion za duniani huko anapenda. Sasa kuokoka huku anaona kama kuna mbana. Sasa anaamua kuondoka kwa Mungu kwa sababu ya anasa, kwa sababu ya starehe. Kwa sababu anaona kwa Mungu hakuna starehe. Kwa Mungu hakuna anasa. Anasa ziko duniani, anaamua kuondoka akapate anasa. Lakini pia wengine wanaondoka kwa Mungu kwa sababu ya kiburi cha uzima. Mtu ana miaka mingi hajaugua, haoni thamani ya Mungu. Mtu anafanya kazi anapata vihela vidogo tu, vichache tu, sasa vinamzuzua, anaona kama ni vingi sana. Amejenga kanyumba, ana kampuni, ana ofisi, ana biashara, ana miradi amewekeza. Ana mke, ana mume, ana watoto, anaiona amani ya kila siku, anachukulia kawaida. Amesoma, ana degree, amesoma, ana PhD, amesoma huyo mtu. Sasa haoni kama Mungu ni kitu cha thamani, maana anajua elimu itanisaidia, familia yangu itanisaidia, mke atanisaidia, watoto watanisaidia, pesa zitanisaidia. Sikiliza, mwana mpotevu aliona hivyo na aliondoka na pesa. Lakini sikiliza, nini kilimtokea na nini kilimfanya arudi nyumbani wakati aliondoka na pesa. Kwa kiburi cha uzima pia kinawatesa watu wengi, na tamaa ya macho, vitu vya kupendeza kwa macho, Tamaa ya mwili, hapa ndio warembo wanawake, maesamboi, mashalobalo, mashalomalo, hapa wanachukua nafasi. Unaona? Lakini pia tatu au nne, kutaka uhuru bila Mungu. Watu wengi kwenye familia ya Mungu wanataka uhuru. Napangiwa kuvaa, Mungu anaangalia moyo. Hadi kula napangiwa, hamna. Hadi kunywa, hamna. Yaani pombe tu ndio nitie unajisi, hamna. Mbona fulani alikunywa? Mbona Samsoni alikunywa? Ni kweli Lutu alikunywa, lakini kwa nini alikunywa? Na je, nini kilitokea baada ya kunywa? Lakini unasahau kwamba Mungu hapendi watu tulewe, si kidogo wala si kidogo wala kingi. Kulewa ni kosa. Yaani tu kuongea hivi ndio dhambi, ndio. Yaani tu kwenda kuchuma madawa mimi mwenyewe ndio nimekosea, kwani nimeenda kwa mganga? Uhuru, uhuru, uhuru unawatesa walio wengi. Mwana mpotevu, mtoto mdogo aliona anabanwa, akaamua kuondoka. Uhuru ukamwingiza hatarini na kwenye mateso. Ngoja tusome kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17. Tuone neno la Mungu linasema nini. Neno la Mungu linasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 15 hadi 17. Msipende dunia wala mambo yaliyo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali afanye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Umeona? Changamoto ya mwana mpotevu, aliipenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Tamaa ya macho, tamaa ya mwili na kiburi cha uzima vikamtesa, akaingia hatiani. Na hivyo ndivyo Wakristo wengi wanaingia hatiani. Inafika mahala hawaoni thamani ya Mungu, hawaoni faida ya kumwabudu Mungu. Wanaona Mungu amechelewa juu ya mambo yao, au wanaona Mungu hajui mahitaji yao, lakini kumbe sivyo ilivyo. Lakini watu hawa wanapojitambua, Mungu yuko tayari kuwapokea. Mfano wa mwana mpotevu au mwana mdogo, mara nyingi wakijitambua watu hawa, Mungu anawapokea na kuwakaribisha. Kujitambua ni ndani ya akili ya mtu mwenyewe, ufahamu na utashi wa ndani, kujua kwamba umekosea, haijalishi mazingira, haijalishi kosa, ila ukitambua umekosea ukaamua kuzingatia kama mwana mpotevu, unasameheka. Kuna watu wanahubiriwa sana lakini bado hawajajitambua. Kuna watu wanafundishwa sana lakini bado hawajajitambua. Mfano wa mtu alijitambua ni Mfalme Nebukadreza. Nebukadreza baada ya kuwa mwenda wazimu ama chizi, alipofika tu katika mazingira ya porini, akala majani, akala matunda huko, akageuka kuwa kama mnyama. Ile siku tu alipozingatia, akapiga magoti, akainua macho yake kuangalia juu mbinguni, Mungu akamsamehe. Ukizingatia ndani ya moyo, ndani ya ufahamu, ya utashi wako, ukaamua kumwelekea Mungu, Mungu anakusamehe. Toba ya kweli inaanzia ndani, si kubembelezwa, si kufundishwa sana, si kusukumwa sukumwa sana, ni kuzingatia. Zingatia kwamba hapa nimekosea, natakiwa nigeuke. Mwana mpotevu akasema, nimemkosea Mungu pamoja na wanadamu. Mwenye dhambi yoyote ameanza kumkosea Mungu, alafu akawakosea wanadamu.
Kwa hiyo unapotenda kosa, jua wa kwanza kumkosea ni Mungu na wa pili ni wanadamu. Kuwaomba wanadamu msamaha wakakusamehe, Mungu hajakusamehe kama hujaanza kuzingatia kumwomba msamaha yeye. Kuwakosea wanadamu ni kumkosea Mungu, na Mungu akutie nguvu. Lakini mtu mwingine wa tatu au kundi la tatu ni mwana mkubwa. Mwana mkubwa ni nani? Mwana mkubwa ni mfano wa Wakristo wanaojihesabia haki au wanaojiona kuwa na haki kuliko watu wengine. Hawa wanatenda mema lakini hawana upendo. Anatenda mema kwa watu lakini hana upendo. Hawa Wakristo wanaojihesabia haki au Wakristo wanaojiona wao ndio wenye haki kuliko wengine, wanatenda mema lakini hawana upendo. Hawa wanawahukumu wale watu waliotubu, wanawahukumu kwamba huyu hamna, huyu hakustahili, huyu hajaacha, huyu hajabadilika. Lakini pia wanasahau kwamba wokovu ni neema, si sifa za matendo. Wakristo wanajihesabia haki wanasahau kwamba wokovu ni neema, si sifa ya matendo. Neema ya wokovu. Hakuna mtu aliyetenda vizuri akaupata wokovu. Neema ya wokovu imemiminwa kwa wanadamu. Yeyote aipokeaye anageuzwa na kubadilishwa kuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yanapita, sasa anaanza mapya. Tasoma kitabu kile cha Mathayo sura ya 15:8. Mathayo 15:8. Neno la Mungu linasema hivi, Mathayo 15:8. Neno la Mungu linasema hivi, watu hao huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Wakristo hao wanasema mimi nampenda Mungu, namheshimu Mungu, lakini mioyo yao iko mbali na Mungu kwa sababu matendo yao hayafai wao kuitwa wana wa Mungu. Hapo huyo ni mwana mkubwa, ni mfano wa Mkristo anayejiona kuwa na haki. Huyu. Lakini kundi la nne ni watumishi ambao yule mwana mpotevu aliwakumbuka. Hakumkumbuka mkubwa wake aliyemwacha nyumbani kwao, aliwakumbuka watumishi. Kwamba mbona nyumbani kwa baba kuna wafanyakazi tu wanafanya kazi, wanaishi vizuri, kwa nini niteseke huko? Hapana, nitarudi nimwambie baba, nimekukosea na nimemkosea Mungu, nifanye tu kuwa kama mfanyakazi wako. Kumbuka, mtoto hawezi kuwa kama mfanyakazi. I say, mtoto hawezi kuwa kama mfanyakazi na mfanyakazi hawezi kuwa mtoto. Sasa watumishi hawa ni kina nani? Watumishi hawa ni mfano wa malaika. Neno la Mungu ni nzuri sana. Mfano wa malaika kivipi? Watumishi hawa ni mfano wa malaika kwa sababu walikuwa wakimtumikia Baba. Yaani kuna malaika wanamtumikia Mungu sasa hivi. I say. Lakini mbili, watumishi hawa walikuwa wanawatumikia watoto wa yule baba. Watoto yani wa Kristo tunatumikiwa na malaika. Kumbuka Danieli aliomba Mungu akatuma malaika waje kumsaidia, kumtumikia. Kwa hiyo watumishi wanatutumikia. Unajisikiaje kutumikiwa na malaika? Unajisikiaje mfanyakazi kukutumikia pale nyumbani kwenu? Raha kweli kweli. Kwa hiyo Wakristo wanapata raha ya kutumikiwa na malaika. Kwa watumishi wale walio kwenye hiyo story ni sawa na malaika wanaomtumikia Mungu na wanaowatumikia watoto wa Mungu, yani Wakristo. Alo, alafu tatu, hawa watumishi walipokea na kuandaa sherehe kwa ajili ya mtu anayetubu.
Wao walimpokea mtoto na wakahusika kuandaa sherehe ya karamu. Hebu ngoja nikusomee Biblia uelewe vizuri. Luka 15:7. Luka 15:7. Luka 15:7. Luka 15:7 inasema hivi. Luka 15:7 inasema hivi. Luka 15:7. Nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Kule mbinguni kule ni sherehe, ni karamu, ni shangwe na vigelegele. Mavazi yanaandaliwa, pete inaandaliwa, kondoo aliyenona anaandaliwa, furaha ya karamu inakuwepo. Malaika wanaandaa karamu, wanaacha shughuli zao, wanasema kuna mtu anatubu duniani. Wanampokea kwenye ufalme wa Mungu, wanafanya karamu na sherehe, kelelelele, vigelegele vingi. Hawa malaika waliompokea mwana mpotevu, malaika walioandaa karamu wana malaika. Hawa ni watumishi na mavazi na kondoo aliyenona wakaandaa, na wao ndio hutoa habari kwa watu wengine kwamba huyu ameokoka. Kumbuka, mwana mkubwa alimwita mtumishi mmoja akamuuliza kuna nini nyumbani? Akamwambia kuna mtu alikuwa amepotea, sasa amerudi nyumbani. Karamu inafanyika kwa ajili yake. Malaika hutoa taarifa ya mtu aokokae kwa watu wengine waliokwisha kuokoka kabla ya huyo. Zingatia hilo. Tunamalizia somo letu. Sasa tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba kwa hiyo habari tunajifunza kwamba Mungu hupenda moyo kwanza kisha matendo. Mungu hupenda moyo wa mtu kwanza kisha matendo. Tunaona mfano mzuri kwa mfano wa Yesu. Baba aliuangalia moyo wa mwanaye, lakini mtoto mkubwa aliangalia matendo mabaya ya mdogo wake. Kwa hiyo Mungu hupenda sana kwanza moyo na kisha huangalia matendo tutendayo. Mbili, tunajifunza kwamba hakuna ulinzi na amani bila Mungu. Bila Mungu hakuna ulinzi wala amani ya maisha. Jaribu tu kuacha wokovu, utaelewa vizuri sentensi hiyo. Jaribu tu kuondoka nyumbani kwa Baba. Jaribu tu kuondoka kwenye familia ya Mungu. Jaribu tu kuondoka kwa msimamizi na mwangalizi wako. Jaribu tu kuondoka. Jaribu. Huko nje wako simba, wako fisi, wako dubu, wako mbweha, wanakusubiri. Huko nje kuna wachawi, kuna waganga, kuna washirikina wanakusubiri. Uondoke tu nyumbani mwa msimamizi wako, nyumbani kwa Baba, wakushughulikie ipasavyo. Lakini pia hakuna mtu aliyepotea kiasi kwamba Mungu hawezi kumrudisha kwake. Usimkatie mwanadamu tamaa. Hakuna mwanadamu aliyepotea kiasi kwamba Mungu hawezi kumkaribisha nyumbani kwake. Wote wanakaribishwa kwa Mungu. Usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa. Narudia, usimkatie mtu tamaa. Huyo unayemwona kwa Mungu anaweza kuokoka kwa wakati na kwa saa usiwezayo. Lakini nne, toba ya kweli ni kujitambua kwanza. Toba ya kweli inaanza kujitambua we mwenyewe, kama mwana mpotevu alivyozingatia akasema, hamna, nimekosea kwa Mungu na kwa wanadamu. Alafu mbona nyumbani kwa baba yangu kuna wafanyakazi wanaishi vizuri, na mimi nitaenda tu nisamewe, niwe mfano wa wafanyakazi. Lakini kumbuka, mfanyakazi hawezi kuwa mtoto na mtoto hawezi kuwa mfanyakazi, hata wakosee kwa namna gani. Mtoto anabaki kuwa mtoto na mfanyakazi anabaki kuwa mfanyakazi. Malaika atabaki kuwa malaika na mwana wa Mungu atabaki kuwa mwana wa Mungu. Lakini pia Mungu husamehe haraka kuliko watu. Mungu anasamehe haraka kuliko watu. Angalia, baba alimsamehe mtoto haraka. Watumishi hawana budi kumsamehe mtoto kwa sababu amesamehewa na baba. Mtoto mkubwa aligoma kumsamehe mdogo wake na akaona babake amekosea. Kuna wakati wanadamu wanaona Mungu amekosea na wanaona Wakristo pia wamekosea. Lakini pia waliorejea wanahitaji kukaribishwa na si kuhukumiwa. Mtu yeyote anayeokoka anatakiwa kukaribishwa nyumbani kwa Baba, wala si kuhukumiwa wala kusemwa kwa maneno mabaya.
yale aliyokosea na kuyatenda nyuma. Hivyo ndivyo baba alifanya na hivyo ndivyo watumishi wa baba walifanya, lakini haikuwa hivyo kwa mtoto mkubwa. Yeye alimkumbusha baba yake na watumishi kwamba huyu aliondoka ameharibu mali zako, na mkaribishaji na mpokeaji. Alikumbusha ubaya badala ya kumkaribisha. Kumbuka, uliyeko nyumbani kwa baba unalindwa siku zote. Uliyeko nyumbani kwa baba unabarikiwa siku zote. Uliyeko nyumbani kwa baba unakula anavyovipata baba na unapokea anavyokupa baba. Aliyeko mbali na baba hawezi kupata vyote ambavyo wewe uliyeko nyumbani unavipata. Jifunze juu ya hilo. Usitamani kutendewa kama anavyotendewa mwana mpotevu anayeingia kwenye familia ya Mungu. Mbona mimi hawajaki kunitembelea? Yaani huyo ameokoka tu jana, wameenda nyumbani kwake kumtembelea. Mbona mimi hawajaki kuniona? Yaani huyo ameokoka tu jana, wanaenda kumuona. Wamepeleka na ibada, wamepeleka na zoni kwake. Wamemtembelea. Wewe huyu anakaribishwa, lazima afanyiwe sherehe na kalamu kama ulivyokaribishwa na kufanyiwa sherehe na kalamu mwanzoni. Hiyo ni habari ya mwana mpotevu. Kitabu cha Luka sura ile ya 15 mstari wake wa 11 mpaka 32. Mungu akubariki sana. Najua umejifunza na umeielewa habari hiyo. Ikutie moyo juu ya baba ambaye ni Mungu, juu ya mtoto mdogo ambaye ni mwenye dhambi, juu ya mtoto mkubwa ambaye ni mwenye Mkristo anayejihesabia haki, na juu ya watumishi ambao ni malaika. Na Mungu akubariki sana. Amina. Nawapenda.